Hili ni joto la Afrika. Pale unaposikia joto, naelewa tunazungumzia kitu gani. Si joto lingine, bali ni joto la soka barani Afrika, tukizungumzia ligi mbalimbali za barani Afrika, lakini vile vile michuano mikubwa inahusisha mataifa mbalimbali hapa barani Afrika. Kikubwa ambacho tumejikita mahususi kabisa katika mwaka huu 2019, wiki hizi mbili, ni michuano ya Under 17 kwa vijana ya AFCON ambayo inafanyika hapa hapa Tanzania. Tukitazama hivi sasa tunaelekea katika kutafuta mshindi wa tatu kabla ya fainali ambayo itapigwa siku ya Jumapili. Kumekuwa kuna safari ndefu sana. Leo tunakuja kuangalia Angola na Nigeria watafanya nini hasa katika kumpata mshindi wa tatu, tukitazama safari yao kuanzia mwanzo mpaka wamefikia hapa sasa. Mimi naitwa Ahmed Abdallah, tutakuwa sote kwa dakika hizi zote tukitazama yale yaliyojiri barani Afrika, nikiwa na wachambuzi wangu ambao watakupa tathmini ya kina kabisa. Kila siku unapata joto hili la Afrika.
Uhondo wa soka, utemi na ufundi wa soka la Afrika uko hapa.
Joto lilikuwaje kwa upande wako Charles pamoja na Ali? Nikianza na Charles.
Hapa utapata takwimu,
Joto, unajua mimi presha yangu kubwa ilikuwa hapa.
mtazamo na udadavuzi wa kina wa timu za soka za Afrika.
Pia mechi ya kwanza ya Lesotho tuliocheza nyumbani ambayo ilipelekwa katika uwanja wa Azam Complex, ni hata hamasa yake tofauti na mchezo ambao tumecheza hapa na Uganda au mchezo ambao tumecheza na Cape Verde.
Na Charles, unapofanya jambo lazima uwe na matarajio. Matarajio ya Tanzania yalikuwa chanya kwenye michuano hii ama tulikwenda kujaribu?
Joto la Afrika.
Hili ni joto la Afrika. Naitwa Ahmed Abdallah, kama nilivyokujuza awali kabisa, hii leo tukiendelea kujikita katika michuano ya Under 17 AFCON 2019 ambayo imefikia katika pengine karibu kabisa na tamati kuelekea katika siku ya fainali ambapo miamba miwili Cameroon watakuwa wakicheza na Guinea kabla ama baada ya kupatikana mshindi wa tatu siku ya kesho. Nigeria wakicheza na Angola. Kujuza nitakuwa na wachambuzi hapa hii leo, nipo naye Thabit Zakaria pamoja naye Ali Kamwe. Habari zenu? Mambo yanakwenda?
Shwari, mambo yanakwenda.
Kwa heshima ya vazi lako hilo, inabidi nikupe asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sawa sawa, bila shaka amani itatawala siku ya kesho wakati timu hizi mbili zikiwa zinakutana, kwa maana Nigeria na Angola ni timu ambazo zilikuwepo katika kundi moja, kundi A, kundi ambalo Nigeria alibuka kwa mbabe mechi ya kwanza akishinda dhidi ya Tanzania, then akakutana na Angola akawashinda.
Kundi A.
Labda tuanze kwa kutazama safari ya timu hizi, tukianza na Nigeria, hawa mabingwa wa kihistoria wa dunia, kutokea katika siku ya kwanza ambapo walikutana na Tanzania ama Serengeti Boys mpaka kufikia hapa walipo. Thabit.
Ya, walianza kwa ushindi mzuri kwa maana kwamba margin ya magoli wao na waliofunga na waliofungwa hayakuwa makubwa sana, ni sawa na kusema walishinda 1-0, lakini walikuwa na uwezo wa kutengeneza nafasi nyingi na kupata magoli matano ambayo yalionyesha ni namna gani wana safari ya ushambuliaji. Na mechi ya pili sasa ambao ndo walikutana na Angola ilionyesha kwamba walifanyia kazi sana makosa waliofanya katika mchezo wa kwanza ambao uliwafanya waruhusu magoli 4. Hii ndio kazi ambayo unaweza ukaiona kwamba makocha wanakuwa wamefanya, wamekaa, wameitathmini timu yao, wakagundua na mapungufu maeneo gani. Inawezekana watoto walikuwa wanajiachia sana, wanafungua nani zote kushambulia, zuia baadhi ya watu, msiende huko, msivuke maeneo. Ndio matokeo yake wakapata ushindi wa bao 1-0, lakini katika mchezo uliokuwa mgumu sana, kwa sababu hata mechi yenyewe, hata goli lenyewe lilipatikana kwa penalty na Angola walipungua, mchezaji mmoja alionyesha kadi nyekundu, ikawa afadhali kwao, lakini waliendelea kupambana mpaka dakika ya mwisho na walikaribia kusawazisha, lakini haikuwa.
Sawa sawa, ni matokeo ya Nigeria katika mechi za makundi mpaka kufikia hatua ile ya nusu fainali. Mechi ya kwanza wakishinda magoli 5-4, lakini mechi ya pili wakashinda kwa ushindi finyu wa bao 1-0 dhidi ya Angola ambayo pia ilifanikiwa kufika hatua nusu fainali. Nigeria wakatoka sare na Uganda ambao walikuwa wanatafuta jambo siku hiyo, lakini matuta ya kuang'oa. Tunakumbuka matuta haya bwana, hayakuisha 10-9.
Hii ilikuwa marathon penalties.
Piga ni kupige. Ya, piga ni kupige. Walikuwa wakisubiriwa magolikipa tu.
Na ukiangalia trend ya ushindi, umeona walianza kwa ushindi ule 5-4, wakaja wakashinda 1-0, alafu wakatoa sare, alafu wakapoteza. Yaani kadri siku zilivyokwenda walikuwa wanapungua, kuna kitu kinapungua kutoka kwao, na hata mchezo wa mwisho ndo penalties kwa hukumu, lakini walishindwa kupata magoli katika mchezo huo.
Sawa sawa. Labda hali nini hasa ambacho kiliwafanya Nigeria kutokea juu kushuka mpaka chini kwa maana ya matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata?
Mechi ya mwisho hawakupata bao kabisa.
Na ukitazama mchezo wa kwanza ambao Zaka ameelezea vizuri hapa dhidi ya Serengeti Boys, Nigeria walifanya vitu viwili wakati mmoja. Kwanza walituonyesha namna ambavyo safu yao ya washambuliaji ilivyokuwa hatari, wakafunga magoli matano, lakini pia wakaonyesha udhaifu katika eneo lao la ulinzi kwa maana wakaruhusu magoli manne. Mchezo uliofuata dhidi ya Angola walishinda goli 1-0, na mchezo huu unaweza ukasema walifanyia kazi madhaifu yao katika eneo la ulinzi, kwa sababu pamoja na mchezo kumalizika, moja katika mambo ambayo kocha wao aliyazungumza Manu Garba ni kwamba timu haikutengeneza nafasi nyingi sana.
Yeah.
Walitengeneza nafasi almost kama 11 hivi katika mchezo dhidi ya Angola. Mchezo uliofuatia dhidi ya Uganda sasa ambao walitoka sare, wali create nafasi zaidi ya 20. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba katika mchezo wa kwanza ambao walikuwa na madhaifu yote, walionyesha sifa zao zote mbili ambazo wanazo. Mchezo wa pili wakaonyesha eneo lao moja la kushambulia na wakaonyesha uimara wao katika eneo la ulinzi, lakini wakawa weak katika eneo la kushambulia. Ndio maana Angola waliweza kumaintain kufunga goli moja japokuwa walikuwa pungufu karibia dakika 30 za mchezo za mwisho.
Yeah.
Mechi na Uganda sasa wakafanyia kazi eneo la ushambuliaji, wakaweza kupata goli, lakini wakarudisha madhaifu yao katika eneo la ulinzi, wakaweza kuconcede na Uganda wakapata sare. Hiyo ndio ilivyokuwa trend yao kwamba walianzia juu wakafanyia kazi maeneo fulani hivi na ikawaangusha eneo. Kwa hiyo mechi ya mwisho sasa walivyopiga hesabu zao vizuri wakakutana na weakness katika eneo la ulinzi. Sio kajikuta wameangukia katika nafasi ya kwanza, wameongoza kundi, wanaenda sasa katika mchezo wa nusu fainali dhidi ya Guinea. Na unaweza wakasema Nigeria walijitahidi sana mpaka kwenda kutolewa kwenye penalty kwa level ambayo Guinea walionyesha katika mchezo ule, uimara wa Guinea, utimamu wao kimwili ambao walionyesha dhidi ya Nigeria, waliopoteza kabisa Nigeria katikati ya uwanja. Hawakuwa Nigeria wale ambao walicheza nafasi nyingi katika mchezo dhidi ya Tanzania, hawakuwa Nigeria wale ambao waliweza kuisumbua Uganda, walikamatwa kila eneo, na unaweza ukasema labda baada ya kuona kwamba hawana nafasi ya kupata matokeo katika mchezo ule, nao wakaanza kuamini kwenye penalty, kwa sababu wao at least wana rekodi nzuri za penalty compare na Guinea. Kwa labda wakaamini kwa ubora ambao wanao na rekodi ambao wanayo katika michuano ya Afrika katika kipengele cha penalty, wakaweza kufanya mchezo uende vile mpaka mwisho, lakini matokeo yake bahati ikawa kwa Guinea, kwa sababu huwezi kusema kuna ufundi penalty 10-9, lazima kuna kipengele cha bahati tu kinahusika hapa.
Yeah. Yeah.
Hawezi kupiga penalty zote hizo kasema kuna ufundi. Kwa hiyo trend yao Nigeria imekuwa katika namna hiyo, na umeona katika mshindi wa tatu anakutana na kibonde wake ambao alimpiga katika hatua ya makundi. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakwenda kutoa hiyo historia ya mchezo wa kwanza na unatafuta sasa heshima, kwa sababu Nigeria kuja katika michuano hii na kutolewa katika hatua nusu, japokuwa tayari ameshapata target yake ya kwanza ya kufuzu kwenye michuano ya dunia ya vijana, lakini kutolewa na kurudi Lagos bila chochote kile ambacho kujivunia nacho si jambo zuri kwa taifa kubwa kama lao.
Yeah.
Kwa hiyo ni mchezo muhimu kwao. Lakini kwa Angola pia hii ni mara ya kwanza wamequalify kwenye World Cup ya vijana. Kwa hiyo obvious na wao katika mwaka wa mafanikio wanatafuta kitu cha kuondoka nacho kibaki katika historia kwamba tulienda Tanzania mwaka 2019 tuka qualify World Cup, lakini pia tukarudi na medali ya mshindi wa tatu. Kwa hiyo ni mechi nzuri ambayo kila taifa lina uhitaji wa matokeo.
Sawa sawa, Wanigeria walizungumza mashabiki wa soka hao baada ya kufika hatua ya nusu fainali. Sasa sijui baada ya kutoka itakuwaje kwenda kwenye mshindi wa tatu. Tumsikilize Banmi Haruna, yeye ni kocha msaidizi wa Nigeria kuelekea katika mechi hiyo ya mshindi wa tatu kati ya timu yake na Angola.
Chances created by the Nigerian side, I don't think any other team in this competition created as much chances. In the first game, we had about 33 chances created. In the second game, we created another about 22 chances. In the third game, we created about 18. It's reducing because the competition is stiffer as it goes up. Like I said, these are young players. We are preparing them for the top, not just the under 17. We want them to, in the end, be able to rub shoulders with the biggest football stars across the world. The aim of the under 17 is that in the end we'll be able to produce players that can help Nigeria win the FIFA Senior World Cup. And that's the aim. Right now, the Nigeria Football Federation has a program from the under 13 to the under 15 to the under 17s, and we try to graduate the players to under 20 to the national team. For example, for the current under 17, we have at least 6 players who graduated from the under 13, under 15 team are now in the under 17. So the Nigeria Football Federation's aim is to graduate these players until we are able to produce a team that can consistently get to the semi-finals of the Senior World Cup, and we know it's possible.
Banmi Haruna huyo kocha msaidizi wa kikosi cha Nigeria akizungumza kuelekea katika mechi inayokuja. Kikubwa hapa tutaanza kuzungumzia pointi moja baada ya nyingine. Tuanze na ya kwanza hii kuhusiana na kikosi chake kutengeneza nafasi nyingi kuliko timu nyingine katika michuano hii. Yeye amechukulia kama ni matokeo chanya kwa kikosi hiki.
Mnapokuwa kwenye mashindano ya watoto kama hawa, kinachoangaliwa huwa ni maendeleo, developments za wachezaji, sio sana matokeo. Anyway, matokeo yanaweza mkatafuta, lakini sio kitu cha kwanza. Cha kwanza maendeleo ya watoto wenyewe. Kwa kama unakuwa na watoto ambao wanatengeneza nafasi nyingi, maana yake kazi yenu mliyofanya kwenye uwanja wa mazoezi imefanikiwa. Kinachofuata baada ya hapo ni kubadilisha zile nafasi kwa mabao sasa, ambayo ni hatua nyingine. Baada ya hapo mnakuwa mmeiona, maana yake mtarudi kwenye uwanja wa mazoezi kuifanyia tena kazi, na kadri wanavyozidi kukua, maana yake kuna vitu wanazidi kuviongeza katika mchezo wao na kufikia hatua fulani. Hiyo ndio
Kwa hiyo ina maana kuna sehemu ndogo ambayo imebaki kuzitumia zile nafasi.
ni kimebakia kutumia zile nafasi lakini sio sehemu ndogo, ni sehemu kubwa sana.
Ukishafanikiwa kutengeneza nyingi. Yeah, ni kubwa mno.
Yani kutumia nafasi ni kitu kikubwa mno kukifanya, kwa sababu kutengeneza nafasi ni kazi ya timu, lakini kuitumia nafasi ni kazi ya mtu mmoja. Hapo panataka vitu vingi sana viwemo kwa hiyo mchezaji, maamuzi ya haraka, utimamu wa kisaikolojia, wa kimwili kawaida, kujiamini kuna kuaje, na vitu kama vingi sana ambavyo inabidi viwepo kwake yeye mchezaji mmoja mmoja. Sasa hiyo huwa inakuwa kazi kubwa mno kumalizia kazi nyingine ambayo imefanywa na timu nzima kwenye kutengeneza lile bao, kwenye kutengeneza hizo nafasi. Kwa hiyo kuna kazi kubwa inaendelea kufanyika huko mbele, na ni jambo la heri kwao kama takwimu walizotoa ni sawa sawa.
Yeah.
Maana wakati mwingine na shaka kidogo na takwimu zake, lakini kama takwimu ni za sawa sawa basi ni jambo kwenye mchezo mmoja, ndio nasema nina shaka kidogo kwa takwimu zake, lakini kama ni hivyo maana yake ni jambo jema.
Nafasi zaidi ya 30 kwa mchezo mmoja. Yeah. Si mchezo.
Watoto wadogo kama hao wakitengeneza nafasi nyingi kiasi hicho kwa mchezo, kwa mfano wameshinda 5-0, ya unaweza ukaamini kwamba inawezekana kutengeneza nafasi 30, kwa sababu nafasi inayozungumza sio lazima ile big chance, yani ya mtu kutapi ni kugusa na kuingiza.
Yeah. Kuna zile ambazo hawakufanya vizuri, yeah.
Kuna zingine ambazo zilikuwa katika nafasi zinatengenezwa kwenye mpira, hizo zinawezekana.
Kumalizia. Yeah.
Kwa hiyo inawezekana katika mazingira kama hayo
Sawa sawa. Jambo la pili ambalo Haruna amelizungumza ni kuhusiana na wao kama Nigeria kutengeneza kizazi kijacho. Hawaangalii hasa soka hili, hawaangalii kuchukua kombe hili, wanaangalia vijana hawa watakuja kuisaidia Nigeria baadaye kuchukua hata kombe la dunia kama alivyosema yeye. Pengine anaweza akawa ni maneno ya mkosaji ama yuko sahihi kabisa.
Kwa Nigeria unaweza uka upande fulani ukamwamini kwa sababu wao ndio taifa ambalo kwa level ya vijana wameweza kufanya vizuri sana kuanzia Afrika mpaka dunia. Afrika taji hilo wametoa mara mbili, lakini mbali na kutoa mataji mara mbili, Zaka alikuwa anazungumza namna ambavyo wanufaika na development ya wachezaji, si ndio? Ukitafuta leo hii katika michuano ya vijana, taifa ambalo limeproduce wachezaji wengi katika top level ya kidunia tuseme, Nigeria huwezi kuacha kuwataja.
Yeah.
Kina Nwankwo Kanu, kina Okocha, zama za kina karibuni, kina John Obi Mikel, Iheanacho mwenyewe ametoka katika michuano hii ya vijana. Kwa hiyo Nigeria ni taifa ambalo mbali na kutoa mataji, lakini pia wanazingatia progress ya ukuaji wa watoto. Ndio maana unaona anakueleza kabisa kwamba katika kikosi kilichokuja safari hii wachezaji 6 wamepitia katika mlolongo wa under 13, chini ya miaka 13, chini ya miaka 15 mpaka kuja 17. Kwa hiyo wanategemea kikosi hichi kitakwenda kwenye under 20, kishiriki michuano ya dunia under 20, lakini pia kipande sasa katika timu ya wakubwa. Kwa hiyo ni mpangilio ambao kama shirikisho la Nigeria linaufanya. Na ukirudi nyuma, Nigeria baada ya kutwaa ubingwa wa Afrika na ubingwa wa dunia mwaka 2013, kwa sababu mwaka waliishia fainali wakafungwa na Ivory Coast kwa penalti. Pale ndipo ambako walitengeneza unasema timu imara zaidi. Mpaka leo Nigeria wanaamini timu yao ya vijana ilikuwa bora zaidi mwaka 2013. Mwaka 2015 kina Kelechi Iheanacho.
ya kina Kelechi na Katare.
Mwaka 2015 ndipo bwana Emmanuel Amunike alipewa timu akaenda nayo World Cup chini Chile. Pakapoonekana pamoja alichukua ubingwa wa vijana, lakini kizazi kile hakikuproduce wachezaji wengi kwa sababu hata maandalizi yake ile timu hayakuwa mazuri. From there unaona wamejifunza. Mwaka 2017 hawakucheza. Kwa hiyo hiyo mistake ambayo walifanya mwaka 2015 kukosa muendelezo wa maandalizi kwenda kwenye mwaka 2017 wameufanyia kazi mwaka huu, unaona wamejiandaa vizuri na wana hiyo progress ya kukuza vijana kuanzia chini wanakwenda. Kwa hiyo wanategemea hii Nigeria ambayo imetutisha sisi katika under 17 ni taifa ambalo litaenda kututisha katika under 20 kukutana nao baadaye. Kwa hiyo kama sisi kama taifa kuna kitu pia cha kujifunza kutoka kwao.
Mimi kuna kitu kingine ambacho nakielewa alichokisema kocha.
Unajua licha ya jina kubwa sana Nigeria ambao wanalo kwenye World Cup wamekuwa wadhaifu sana.
Ndio.
Kwa maana kwamba kwa mafanikio makubwa ya timu za Afrika
Kwa maana ya World Cup ya wakubwa.
World Cup ya wakubwa ya.
ya wakubwa namaanisha ya.
Yeah.
Kwa sababu wanasema anajenga timu kubwa kwamba wafikie hatua angalau washinde kombe la dunia la wakubwa au watafika nusu finali. Mafanikio yao makubwa ni ya 16 bora. Ndio wamekuwa makubwa. Wanasifika sana. Kuna wakati walikuwa na kizazi cha dhahabu kilishinda Olympic 96, tukategemea kwenye kombe la dunia 98 inaweza kufanya maajabu. Raundi ya pili wakatoka tena kwa kipigo cha fedheha 4-1 kwa Denmark. Na wamekuwa hivyo. Na tangu wakati huo mafanikio mengine makubwa waliyopata ni kombe la dunia la 2014 tena hatua ya 16 bora wakiwa na Stephen Keshi. Kwa hiyo wanahangaika kuvuka pale at least wawafikie na wanatamba Senegal na ni Cameroon, wanatamba Senegal, wanatamba Ghana kwamba sisi ndio wababe, yani sisi ndio wababe wa Afrika, dunia inatutambua kwa maana kwamba katika level ya dunia wao ndio wanafika mbali. Nigeria haijafika mbali. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawatesa na wanavyohangaika kweli kutafuta timu ya wakubwa ambayo ikashindane kwenye kombe la dunia, wanamaanisha kwa maana kwamba wamekuwa underdog mno wakienda kwenye kombe la dunia. Japo kwenye kombe la dunia kwenye mashindano yenyewe wana jina kubwa sana. Yani mechi ya Nigeria ni moja ya zile mechi ambazo zinaitwa first class ambazo hata nauli yake ni kiingilio chake huwa ni kikubwa mno.
Yeah.
Lakini hamna kikubwa ambacho wanakifanya kwenye mashindano. Raundi ya kwanza wanatoka.
Sawa sawa.
Na kuongezea hapo Ahmed, hiyo ukuaji ambao anazungumzia Zaka na namna ambavyo wanashindwa kufanya vizuri. Unajua tukienda tu kwenye uhalisia, miaka ya nyuma hapa Nigeria walikuwa na magumashi sana ya umri katika michuano hii ya vijana. Lakini at least mwaka huu unaweza ukaona katika timu ambazo watu wengi wanaziwekea mashaka wenyewe hawapo.
Hawamo.
Kumbuka mwaka 2010, mwaka 2007 wakati Nigeria wanachukua ubingwa wa dunia.
Wanafunga kina De Gea, wanafunga Hispania.
Si ndio? Nyota wa mashindano yale ni Toni Kroos. Ambaye sasa angalia ukuaji wa Toni Kroos toka mwaka 2017 na kikosi cha
Toni Kroos.
Mpaka sasa
Nigeria kilichofika. Kwa hiyo unaweza ukaona pamoja na mafanikio katika engo ya vijana kidunia, hawakuwa na maendeleo mazuri katika timu ya wakubwa.
hakuna mchezaji wa Nigeria ambaye alikuwa na Toni Kroos.
Kwenye kufuzu AFCON ya wakubwa hii ya Misri, kwenye mechi yao ya mwisho Nigeria walicheza, hakuna hata mchezaji mmoja wa kile kikosi alikuwemo. Unaweza kuona kweli wanashinda Tanzania 2007, waliowafunga ndo kina David De Gea hawa. Wao Nigeria hata mchezaji mmoja kwenye timu ya taifa hakuwemo kwenye mechi yao ya mwisho ya kufuzu AFCON.
Yeah.
Wakati wana 2005 walifungwa kwenye fainali ya under 20 wakina John Obi Mikel, walifungwa na kina Messi, wakina Zabaleta, wachezaji wengi wa Argentina walikuwa.
Argentina
Kameruni na Nigeria, labda unaweza kumuona sasa hivi Obi Mikel alikuwa kashapotea na yeye.
Ambaye kashapotea.
Kuna mchezaji mmoja alikuwa Marseille akaenda AC Milan, jina limenitoka kidogo. Ndio wachezaji wawili ambao walifikia senior level na at least wakacheza cheza. Alikuwa beki wa kushoto mmoja hivi. Lakini hakuna, baada ya hapo wachezaji wote wamepotea. Tatizo mimi huwa nasema sio umri sana. Mimi hapo huwa siamini katika umri kwamba wamedanganya katika level ndogo, kwa sababu mna wachezaji wa under 17 kama atadanganya sana katika umri wake, kaongeza miaka 3 mpaka 5. Anyway, tuseme kaongeza 5. Kwa hiyo kama alikuwa anasema ana 17 alafu kaongeza 5, maana uhalisia ana 22 labda.
22. Yeah.
Huyu mtu mwenye miaka 22 hawezi kucheza mpira akifika miaka 30.
Anaweza.
Anaweza akafika, mbona katika level hiyo haonekani? Yaani baada ya miaka 5 baadaye, manake kama alikuwa kweli ana 22, manake ana 27. Ndio muda wa kuperform huo.
Yeah.
Lakini unakuta amepotea. Kuna malezi fulani wanayapitia baada ya pale ambayo yawezekana huwa sio sawa kimpira, lakini kikubwa ni kwamba huku tunashindana, hatuji kudevelop.
Pengine ni kuridhika.
Yaani kwamba wenzetu wanakuja kwenye mashindano haya wanakuja kudevelop, kukua, waongeze maarifa wawe kubwa. Sisi tunakwenda kushindana.
Sisi tunataka kwenda kombe la dunia.
Kwa hiyo mchezaji unampeleka kwenye timu ya under 17, unamfundisha kwenda kupaki basi, unamfundisha kufanya nini? Maana yake hakui huyu mtoto, yani hata kipaji chake kinakwenda kulemaa. Ndio inakuwa yeah,
Unamuingiza uwanjani kwenda kupiga mahesabu. Huyu kashinda, sasa sisi tunatakiwa kushinda goli 5.
ndo mambo kama hayo.
Sawa sawa. Hao ni Nigeria ambao watacheza na Angola. Tuwatazame sasa Angola, safari yao nzima wakitokea hatua ya makundi, wakitokea kundi hilo hilo la Nigeria, kundi A. Uzuri wa makundi bado, mnapokutana mnapoenda kwenye hatua ya nusu fainali ama hata fainali, kuna uwezekano mkubwa kukutana. Sasa wamekutana na walishacheza, Angola akipoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Nigeria, lakini akifanikiwa kushinda dhidi ya Uganda na Tanzania ambao ni wenyeji. Kwa kuitazama Angola ile ambalo pengine kuna ambao walitegemea, wengine hawakutegemea kufika hapa, inaenda kutafuta nini hasa siku ya kesho mbele ya Nigeria?
Angola inaenda kutafuta heshima kwa sababu kama ulimsikia kocha wao alivyozungumza baada ya kupata tiketi ya nusu fainali, alikuwa anaonyesha furaha yake na namna ambavyo project imekubali ambao walitengeneza kama taifa miaka miwili nyuma, si ndio?
Project imekubali, imelipa.
Yeah.
Kutafuta nafasi ya kwenda kombe la dunia. Hakuwa anatafuta nafasi ya kuja kuchukua ubingwa wa Afrika. Project ya Angola ilikuwa ni kutafuta nafasi ya kucheza World Cup. Hii Afrika ni mara ya tatu nafikiri wanashiriki, si ndio? Na haya ni mafanikio makubwa.
Angola ya tatu ya pili
Ya tatu, hii ya tatu wanashiriki, na haya ni mafanikio yao makubwa. Mara nyingi wanaishia kwenye hatua za makundi.
ya makundi
Hii kufika nusu finali ni mafanikio yao makubwa, na kupata tiketi ya kombe la dunia ni ndio project ambayo walitengeneza. Kwa hiyo nimekueleza mwanzo, katika mwaka huu ambao kuna mafanikio makubwa katika level ya vijana, wao pia wana target kuondoka na kitu kurudi nacho nyumbani. Nafasi ya mshindi wa tatu ni nafasi ndogo, lakini ni nafasi ambayo itakuwa katika historia kwa muda mrefu. Na ukiwatazama Angola wana hiyo sababu na wana kila sababu ya kutamani hicho ambacho kiko mbele yao, kwa sababu mchezo wa kwenye makundi ambao utana na Nigeria, pamoja kwamba Nigeria walikuwa vizuri na waliweza kupata ushindi, lakini Angola at least unaweza kusema ni timu ambayo ina mwendelezo mzuri kutoka kwenye zone, michuano ya zone ambao walipitia kutoka kusini, zone ya South huku COSAFA kuja mpaka kwenye michuano, ni timu ambayo inakwenda katika mwendelezo mzuri, na unaweza ukaona at least kwenye michuano hii ndo angalau defense yao imeweza kuonyesha madhaifu, lakini katika michuano ya zone waliruhusu goli moja tu dhidi ya Zimbabwe, lakini mchezo mwingine walishinda, walikuwa wanashinda kwa clean sheet.
COSAFA.
Hapa angalau kwenye mchezo dhidi ya Tanzania wameruhusu magoli na wameruhusu goli pia kwenye mchezo dhidi ya Nigeria. Kwa hiyo inakuonyesha ni timu ambayo ina mwendelezo mzuri wa ukuaji katika mpangilio ambao waliupanga. Kwa hiyo kwa mchezo wa kesho obvious wanaenda kutafuta hiyo heshima ya kuchukua nafasi ya tatu. Sasa shida ni kwamba wacheza na Nigeria ambaye na yeye anahitaji hiyo nafasi asirudi bure Lagos. Kwa hiyo mchezo utakuwa mgumu katika eneo hilo.
Tuliwafunga kwenye AFCON iliyopita ya Gabon. Wakati sisi tunarudi kushangilia, wao wakarudi kujipanga. Umeona walichofikia hapo. Hiki ni kitu ambacho Tanzania tumekuwa tukifanya sana makosa haya. Wakati wa Marcio Maximo tunajiandaa kufuzu AFCON ya 2008, tulicheza na Burkina Faso. Tukawafunga kwao, tukarudi hapa tukashangilia sana, wachezaji wakapeka mpaka bungeni. Wakati sisi tunarudi kushangilia, wenzetu wakaenda kujipanga, wakafika fainali ya AFCON 2013. Sisi bado tunahangaika kufuzu tu. Na tumefuzu safari hii baada ya nafasi kuwa zimeongezeka, umeona ilivyokuwa. Kwa hiyo huwa shida ziko hapa kwa wenzetu kwamba wakati wenzetu wanafanyia kazi mapungufu yao, sisi huwa tunashangilia kidogo ambacho tunacho badala ya kufanya kazi kuongeza kwenye hicho kidogo ambacho tumekuwa nacho. Kwa hiyo Angola wanastahili pongezi kubwa sana kwa nafasi waliofikia, na kama watapata medali katika mashindano ya mwaka huu itatengeneza landmark kwenye project zao ambazo wanazifanya, kwamba sasa kizazi kinachofuata baada ya hiki watakuwa na wanakuja, kwa maana kwamba tuvuke pale ambapo wenzetu walifikia. Huwa kinakuwa kipimo kizuri, kwa maana kwamba kama mnataka kupata mafanikio, kama project zao zitaendelea. Na katika kukua kwa mchezo, hivyo ndo vitu ambavyo huwa vinatakiwa, kwamba mnapotengeneza mpango wenu, ukifikia sehemu fulani, hata mnakaa na kusema kwamba maono yalikuwa mazuri, baada ya hapo sasa mnaweza mkapiga hatua nyingine kuanzia pale. Lakini zawadi kubwa kabisa ambayo wanayo hawa sio kwenda kwenye medali ambayo utaipata sasa hivi, bali ni kupata nafasi ya kwenda kwenye kombe la dunia. Hiyo ndo kitu kikubwa ambacho watakuwa nacho. Medali watakayoipata kama watashinda mchezo wa kesho, utawafanya watoke Tanzania wakiwa wanapakumbuka kwamba tulikuwa ni Tanzania na hiki ndio tulichopata, tuko nacho nyumbani.
Itamaanisha kitu kikubwa sana, na wao pia wataonekana kwamba watajiona kuwa wanapiga hatua kutokea pale walipotoka, kwa maana ya kupoteza katika michuano iliyopita wakafanikiwa kuingia katika michuano ya kombe la dunia kwa mwaka 2019 hapa hapa Tanzania. Ukitazama Angola katika mechi yao dhidi ya Cameroon, almanusura waingie katika hatua ya fainali.
Kabisa.
Yeah, dakika za mwisho kuna nafasi zilipatikana hazikutumika vizuri, pengine tungekuwa tunazungumza mengine. Unazungumziaje wao kutokea kwenye hatua ya makundi mpaka kunafika siku ya nusu fainali bado wakatoa ushindani? Tukitemea mechi ile pengine ingeenda kwa matokeo bila kufungana mpaka dakika 90.
Kabisa, na ukiangalia performance ya Cameroon katika kundi B ukikompare na Angola, ulikuwa huoni kama mchezo ungeweza kwenda katika hatua ya changamoto ya mikwaju ya penalty, kwa sababu mbali na ubora wa Cameroon lakini na ubora wa Angola, uwezo wa Cameroon kuchukua mchezo wa kutumia nguvu ni kitu ambacho kinatia hofu watu wengi. Walifanya hivyo dhidi ya Morocco, na Morocco aina ya mpira inashabihiana na Angola, kwa maana wachezaji wengi ambao wana maumbo madogo lakini wana skills kubwa ya mpira. Kwa Cameroon ukutana na timu ya namna hiyo, kwa sababu wao hawana wachezaji wengi ambao wana uwezo wa kuchezea mpira, wanaanza kutumia sana matumizi ya nguvu kwa ajili ya kuwatoa mchezoni kuweza kupata matokeo. Na Cameroon walifanya hili dhidi ya Angola, lakini matokeo yake wakutana na mwamuzi ambaye alikuwa mwepesi kureact kwenye kutoa adhabu, na ikawafanya kupata kadi nyekundu mwanzoni mwa kipindi cha pili.
Ambako sasa hapo ndio Angola Akawapunguzia kasi Kameruni, muda ambao Kameruni walikuja kureact na ile reaction yao ikawapelekea sasa wakawa wanacheza madhambi mengi.
Ikawapunguzia kasi.
Mwamuzi alipo react wakabaki pungufu, Angola sasa kidogo waka breathe na kuanza kucheza mchezo wao. Angola ukiwatazama ni timu ambayo nyuma ina safu nzuri ya ulinzi, katikati na viungo wazuri kina Nelinho, lakini safu yao ushambuliaji ndio imekuwa hatari. Zito, Kapita na David ni watu ambao hata kama michuano itaisha wanategemea kama itatengenezwa kikosi bora cha michuano, watu hao watatu obviously mmoja wao inawezekana akapata nafasi ya kuingia, kwa sababu ni wachezaji ambao wana uwezo binafsi.
Mmoja wapo, kama sio wote.
Zaka tunazungumza na ambao vijana wanatakiwa develop kuonyesha skills zao. Angola watu hao sasa wameprove kitu hicho. Ni watu ambao wakishika mpira, Zito individual, yeye mwenyewe akishika mpira anakuonyesha kitu ambacho anacho ndani yake, na sio ajabu mchezaji huyu ukisikia amekwenda kufanya trial Man United kwa sababu ana hizo.
Sawa sawa. Wakati tukiwa tunazungumzia hawa Angola kwa sifa ambazo nawapa, tumsikilize kocha wao Pedro Goncalves akizungumza kuelekea katika mechi hiyo ya kutafuta mshindi wa tatu.
You. Good morning, everybody. For tomorrow, we have other tough match, as you said, is really. We are in the discuss about third and fourth place, but really what matter is we will play against a strong team. Perhaps one team can do in the final, like us. They played very well in the semi-final, almost achieved there. In that plan, we are in the same level. But we are here to discuss the third and fourth place. But most important is play for develop, play to have other opportunity to grow. And I said to the boys, if somebody invite us to come here just for a friendly match against Nigeria, we are wonderful about that. So for tomorrow we have plus a medal to discuss. So for sure we will play with heart. We will play, try to improve our performance, and we hope win the third place.
Pedro Goncalves, kocha wa Angola, ambaye amekuwa na comments nzuri kuhusiana na kikosi chake, pia akifurahishwa kile ambacho kikosi chake kimefanya. Tutakuja hapa kuzungumza kile ambacho amekisema yeye kwa undani kabisa. Mimi naitwa Ahmed Abdallah, bado tupo ndani ya Joto la Afrika. Hii ni Joto la Afrika, naitwa Ahmed Abdallah, bado nipo naye hapa Ali Kamwe na Thabit Zakaria, ama unaweza kumuita Zaka Zakazi, tukizungumzia michuano ya AFCON Under 17 2019, hatua ya tafuta mshindi wa tatu hapo kesho, Angola kucheza na Nigeria, wakati siku ya Jumapili ndio tamati ya michuano hii pale Miamba, Guinea wakicheza na Cameroon. Tulikuwa tunazungumza matumizi ya nguvu, wakati mwingine unaweza ukatumia nguvu alafu ukawa hauna nguvu, lakini Cameroon wanatumia nguvu alafu wana nguvu. Tutakuja kuzungumza kuhusiana na fainali siku ya kesho, lakini leo tunajikita zaidi kutazama Angola wanacheza na Nigeria. Tumemsikiliza kocha wa Nigeria na kocha wa Angola pia tumemsikiliza. Kwa sasa tutathmini kile ambacho amekizungumza.
Mazungumzo yake mengi yamejikita kidogo kwenye kuheshimu Nigeria, lakini kikubwa kwenye umuhimu wa mchezo wa kesho, kwa maana kwamba ya medali. Ni jambo la heri kwamba anaangalia hiyo kitu, kwa maana kwamba vijana wake watabaki na kumbukumbu hiyo katika maisha yao ya kuwaonesha watoto wao kwamba tulikwenda Tanzania kwenye mashindano ya Afrika, tukatoka kwa bahati mbaya kwenye nusu fainali na tukapata medali hizi kama washindi watatu. Ni jambo la heri kwao. Lakini natarajia kuona mchezo mzuri sana tofauti na mchezo wa kwanza ulivyokuwa, kwa maana kwamba mchezo wa kwanza uliharibiwa na kadi nyekundu iliyokuwepo. Inawezekana safari hii inaweza isitoke na itakuwa jambo la heri kama haitotoka, kwa maana kwamba mchezo uende vizuri kabisa. Utakuwa mchezo wa kushambulia zaidi ya ulivyokuwa mara ya kwanza. Hata ule uoga wao waliokuwa nao wakati ule, inawezekana safari hii hawana tena. Kwa maana kwamba wakati wanakuja wao walikuwa wanakuja kuangalia kitu fulani kwao. Mataifa makubwa kabisa tunayozungumzia Afrika katika level hii ya mpira chini ya miaka 17, Nigeria ndio Mojawapo mataifa makubwa kabisa Cameroon, na amecheza nao, amewaona kwamba amewamudu kweli kweli. Anza akasema kwamba mechi kadi nyekundu na Nigeria itugharimu, na mchezo na Nigeria na Cameroon nimeuona, tumekosa bahati kwa penalty, kwa hiyo tunaweza kushindana nao hawa watu. Kwa hiyo kesho tukashindane. Wanakwenda kushindana katika mchezo huu ambao utakuwa wa kufunguka kabisa, na natarajia kuona vita sasa ya kweli kutoka kwa Zito na Amo. Itakuwa ni yale maajabu ya mguu wa kushoto, labda tunaweza kuyaona kutokea upande mguu gani wa kushoto unaweza kaamua matokeo kama hawa wote wataamka vizuri na kufanya vile ambavyo wamejaliwa na Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa. Miongoni mwa timu ambazo kwa maelezo tu ambayo anayatoa pengine unaweza kuona ina kocha mzuri ni Angola, kocha ambaye amekuwa akieleza kile ambacho kinaendelea hasa katika kikosi chake.
Na Ahmed, huyu kocha ametoka Sporting Lisbon.
Ndio, Ureno.
Amekaa pale miaka 16. Miaka 16 manake ukirudi nyuma inawezekana amekaa mpaka enzi kina Cristiano Ronaldo.
Wakiwepo pale.
Manake Cristiano Ronaldo alikuwa Sporting Lisbon akienda kama kijana mdogo. Na huyu amecheza, amekuwa kwenye timu za vijana za Sporting Lisbon. Unaweza ukaona kwamba amekaa muda mrefu sana. Kwa hiyo uzoefu mkubwa nao katika ngazi hiyo ya vijana, na ndio matunda unayoyaona sasa kwa Cameroon, kwa Angola, kwa maana kwamba kile ambacho amekuwa nacho kwa muda mrefu na amekiona kutoka kwenye klabu kubwa kabisa Sporting Lisbon, anakileta kwenye timu ya taifa ya Angola na mafanikio yanaonekana kidogo kidogo.
Mambo yanaonekana. Pengine mimi naangalia kwa upande mwingine, kuna nafasi ya kwetu kama taifa, kwa Tanzania, hasa wale wenye dhamana hasa ya kuhakikisha kwamba anapatikana kocha mzuri, kumpata kocha kutoka kwenye michuano hii. Tumeona Uganda wakifanya hivyo, tumeona mataifa mengine yakifanya hivyo. Kuna walimu wazuri hapa, tunaweza tukabidi tukaingia katika vita ile ya kumpata kwa ajili ya taifa letu.
Inawezekana. Kama tatizo letu lilikuwa ni kocha. Manake tunaweza tufanye tathmini kwanza, tutambue tatizo ni wapi hasa. Yaani unaweza ukaja tu ukasema tatizo lilikuwa kocha, kumbe kuna matatizo mengine unayaacha. Unabadilisha mwalimu, alafu mwalimu mwingine akuja, yale matatizo bado yapo na yakamkwamisha hata huyo mwalimu mzuri mwingine ambaye tunaweza kadhani atakuja. Kwa hiyo kama ifanyike tathmini ya jumla ya kina na kugundua tatizo lilikuwa wapi upande wetu. Kama itabainika kwamba tatizo lilikuwa ni kocha, tunaweza tukapata kocha mwingine na tukaja na project nyingine.
Kwa kocha anaweza akaangushwa na mfumo ambao upo.
Upo wa uendeshaji. Na nikwambie Ahmed, tatizo lake ni kwamba sisi tunakuja kwenye mashindano, project ilianza na utawala uliopita wa TFF wa Malinzi kuchukua vijana kuwapeleka kwenye kituo wakalelewe. Lakini mpira hauko hivyo. Mpira uko hivi. Katika vijana hawa ambao kwenye timu ya taifa wanatakiwa wanalelewa kwa mfano kwenye vilabu vyao, kwenye akademi zao, ili mwalimu wa timu ya taifa awe na muda wa kwenda kuchagua bora aliyeko kule na kumleta, at least huyu mwingine kumtoa aingie mwingine. Unafahamu? Yaani asiwe limited kwa wachezaji kwamba kwa sababu wako hapa hawa tutoe huku. Kwa hiyo kama kungekuwa na kweli vilabu vyetu hata vya ligi kuu hivi 20 vilivyopo vina timu za chini ya miaka 16, chini ya miaka 15. Zote hizi timu zingekuwepo tungepata hao wachezaji. Lakini kwa sababu hakuna huku misingi imara na hata chaguo la mwalimu linakuwa gumu kwake. Ethiopia wana ligi mpaka za ligi kabisa ya kitaifa ya under 13. Umeona ilivyokuwa? Kwa hiyo hapo ukizungumzia development inaweza kawepo. Anyway, imeanza sasa hivi. Tanzania tunazo ligi zinaendelea hata wilayani huko za chini ya miaka 15. Inawezekana hizi ndio zikaleta matunda makubwa baadaye. Kwa maana kwamba kama ligi zitakuwepo sasa na zikawa serious, tunaweza tukapata mwarobaini wa tatizo letu.
Sawa sawa. Thabit amezungumzia jambo zuri sana. Wakati mwingine mnaweza mkatafuta mchawi, lakini mchawi akawa sio yule ambaye mnamtazama wengi, anaweza kuwa mchawi. Wachawi wanaweza kuwa ni wengi, kwa maana ya mfumo mzima. Anaweza kupatikana kocha mzuri. Kuna watu waliwahi kwenda mbali na kusema kwa timu hii hata ukimleta Pep Guardiola hamwezi kufika popote. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani vitu vingi hasa vinategemeana katika kuleta matokeo mazuri kwenye soka. Timu hizi za Angola na Nigeria zilikutana katika hatua ile ya makundi na makocha walizungumza kabla na baada ya mechi. Kwa sasa hebu tumsikilize kocha wa Angola ambaye alizungumza kabla ya kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Nigeria. Kocha wa Angola.
For us is a big opportunity to show our potential in front of the biggest country in that age.
Naam, kwetu ni fursa kubwa kuonesha tulicho nacho mbele ya nchi kubwa kabisa katika soka la umri huu.
So for us, the motivation are very high. The confidence after the first match also very high.
Kwa hiyo kwetu sisi hamasa iko juu, kujiamini kupo kwa kiasi kikubwa zaidi baada ya mchezo wa kwanza.
So for sure it will be a strong match,
Kwa hiyo bila shaka itakuwa mechi nzuri, na mwisho wa siku tutaangalia matokeo kama yataturuhusu kufikia malengo yetu ya kombe la dunia.
and in the last we'll see the score, if the score allow us to achieve the World Cup goal. But
Lakini kama tutashinda mchezo mwingine mmoja, tutabaki kuangalia matokeo ya mechi ya Uganda na Tanzania.
even with one win, we will have to
Kama timu tatu zitamaliza na pointi 6, ni mbili tu ndizo ambazo zinatakiwa kufuzu kwa kombe la dunia.
stay and watch the match between Uganda and Tanzania, because if three teams finish in 6 points, just teams go forward.
Tutaangalia nini kitatokea. Lakini jambo la msingi ni kuifunga timu pinzani ambayo ipo mbele yetu, ambayo ndio timu imara.
So let's see what's going to happen. But the most important is to compete in that level and with a strong team.
Pedro Goncalves, kocha wa Angola huyo, akizungumza mwanzo kabisa kabla ya mafanikio ambayo aliyapata Angola. Kuna vitu vingi unaviona hapa. Kwanza anavyomheshimu mpinzani wake, malengo ambayo anaweka, kwanza mchezo ambao uko mbele, tukifanikiwa huu pengine tutashinda mwingine, then kombe la dunia ili hapa, na ndicho ambacho kimetokea.
Na kama tutashindwa kushinda mchezo huu, tutaangalia kama tutashinda mchezo ujao, alafu tuwe na point 6, kwa sababu mpaka hapo alikuwa ameshashinda mchezo mmoja, mchezo wa kwanza na Uganda.
Ndio. Mechi ya kwanza. Yeah.
Kwa hiyo kama tutapoteza huu, alafu tutaangalia mchezo wa mwisho, kama tutashinda tutakuwa na point 6. Inawezekana kwenye kundi letu tukapatikana watatu wenye point 6, tutaangalia kitakachokuwa. Maana yake alishapiga hesabu ambayo tulikuwa tunazipiga hapa wakati tunazungumza nafasi ya Tanzania ipo, yeye alishapiga zile nafasi, kwa alishapiga ile hesabu kwamba yawezekana tukafika kipindi watu watatu, timu tatu zikalingana kuwa na point.
Yeah. Ndio. Yeah.
Alafu kama zitalingana kwa point 6, maana yake tunazungumza ile tiebreaker sasa hapa. Alishaipigia mahesabu, utaona ni kwa kiasi gani kocha anakuwa anatazama mbali zaidi anakwenda kwenye mashindano. Na kweli kilichotokea kilionekana. Mchezo ulikuwa mzuri na malengo yao ya kufika nusu finali yakatimia, ambayo yaliwapeleka kwenye kombe la dunia. Ni project ambayo inaonekana jinsi ilivyoandaliwa, lakini msimamizi wa project yenyewe anaonekana jinsi ambavyo amejipanga na kupiga hesabu zake vizuri hata kwenye mashindano yenyewe. Maana yake kuanzia kwenye maandalizi yake kwenye mashindano alipiga mahesabu mazuri, walichokipata eneo ya mchezo walipoteza, lakini malengo ya jumla waliyafikia, wamekwenda kwenye kombe la dunia.
Na hapa Ahmed inakuonyesha sasa, hali inafichua fumbo kwa nini tulipigwa 4 na Angola. Kwa sababu muda ambao Pedro anawaza timu kulingana point ni baada ya mchezo wa kwanza dhidi ya Uganda. Muda ambao Oscar Milambo anawaza kuwafunga Angola goli 5 ni baada ya kufungwa dhidi ya Uganda. Umeona? Wenzetu wameanza kuwaza plan
Baada ya mchezo wa pili
Yeah.
mchezo wa kwanza, sisi tumeanza plan ya kumfunga goli 5 Angola baada ya mchezo wa pili kuelekea mchezo wa tatu.
Mechi ya tatu.
Kwa hiyo haishangazi kuona kwamba kwa nini wenzetu walielewa pressure yetu ambayo tunayo na wakaweza kuitumia kutufunga. Haya ni mipango mizuri sana ambayo kiukweli sisi hatukujiandaa nayo katika namna hiyo. Unajua sisi Watanzania wote ukifuata mwanzoni tulikuwa tunaamini tuna michezo miwili tu ya kutupeleka Brazil. Tulikuwa tunaamini sisi tuna deserve kushinda michezo miwili ya mwanzo tu. Hakuna Mtanzania ambaye alikuwa anawaza mchezo wa mwisho.
Na tulikuwa tunaamini pointi 6 shughuli imeisha.
Sisi tulikuwa tunaamini pointi 6 za kwanza tunampiga Nigeria, tunampiga na Uganda, tumemaliza shughuli.
Brazil yeye hapa.
Lakini kumbe wenzetu walikuwa wanawaza mpaka mchezo wa mwisho na wanawaza mpaka situation ikitokea tumelingana point nini kifanyike.
ya kulinda.
Kwa hiyo haishangazi kuona hawa jamaa walishinda goli moja wakafunga goli moja, yani walikuwa wanakwenda kwa hesabu kwamba guys tushinde lakini tuhakikishe kwenye goal difference tusiathirike. Kwa hiyo tukawa tunafungwa tusifungwe mengi, tufungwe moja.
Yeah.
Hawa walikuwa na plan ya muda mrefu na walishaiandaa toka wanakuja kutoka Angola wanakuja kucheza michuano hii. Kwa hiyo hii ni funzo lingine pia tupate. Kama mnakwenda kwenye michuano, haijalishi mnawaza kitu kimoja, kusanyeni idea zote kwa pamoja. Ikitokea tumepata sare, ikitokea tumeshinda, tumefungwa, tunafanya comeback ya namna gani? Kwa sababu wao walifungwa mchezo huo Nigeria. Lakini obvious plan yao kumbe haikuishia pale. Baada ya kufungwa na Nigeria hawakuwa wameona kama wametoka, kwa sababu walishapiga hesabu, tukifungwa na Nigeria tuna mchezo mwingine na Serengeti ambao tukishinda au tukipata sare kuna hesabu zitafanyika tukapita. Kwa hiyo ni funzo lingine tukalipata sisi kama Tanzania.
Sasa ukimtazama Pedro anavyoongea, pengine unaweza ukavuta picha akiwa pia na wachezaji wake anaongeaje. Ni kocha ambaye anaweza akaongeza morale kwenye kikosi, ni kocha ambaye anaweza akakuinspire kufanya kitu kikubwa.
Na moja ya faida kubwa za makocha wa kisasa kwenye mpira, wachezaji wengi wa sasa hivi waliopo wengi wamepitia katika ngazi rasmi za mpira katika sehemu kubwa ya maisha yao. Kwa hiyo wanaujua mpira. Kocha anakwenda kuwafanya wafungue kile wanachokinacho wakiweke uwanjani. Kocha mzuri yuko hivyo. Kwa hiyo kama kocha anaongea nao wachezaji hivyo, Anaweza wakawafanya wakatoa kile walicho nacho kwa ajili ya timu zao na wakapata matokeo. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ambacho anacho. Anavyoongea namna hiyo anakushawishi kumsikiliza na kumuelewa na kumwamini na kwenda kumpigania uwanjani.
Sawa sawa, kikubwa unachokitazama hapa ni kile ambacho unaweza ukakitarajia ama makocha hao walikitarajia, na tunajaribu pia kujifunza kupata masomo mbalimbali kutoka kwa hichi ambacho kilikuwa kikizungumzwa kabla ya mechi za tatu, kabla ya mechi za kuamua nani anaenda kwenda nusu fainali. Makocha hawa walikuwa na mipango gani? Makocha hawa walikuwa wanafikiria nini? Na makocha hawa walikuwa wanafikiria nini juu ya vikosi vyao? Tukimsikiliza tayari kocha Pedro Goncalves wa Angola, kwa sasa tukamsikize kocha wa Nigeria kuelekea katika mechi yake ya pili ya kundi dhidi ya wapinzani wake.
Preparation 100%. Before coming here, we've prepared to come to play anybody.
Maandalizi yako vizuri kwa 100%. Kabla ya kuja hapa tulishajiandaa kuja kucheza na yeyote, kwa hiyo tuko tayari kwa yeyote.
Preparation 100%. Before coming here, we've come to play anybody.
Ndio mpira.
So we are ready for anybody. That's football. Our plan, like as I tell you, is take every game as it comes.
Mpango wetu ni kuichukulia kila mechi kama inavyokuja, na kesho ni Angola. Tutawachukulia kama Angola.
Our plan, like as I tell you, is take every game as it comes.
Nimeshawaeleza ni timu nzuri na tulicheza nayo Antalya, lakini wachezaji watano kati ya wale waliocheza Antalya hawapo na timu, lakini Mungu akipenda tutashinda.
Tomorrow is Angola, and we take Angola. They are a good side. We played against them in Antalya. Five of those players that played against them in Antalya, they are no more with the team, but God's willing, we'll win.
So obviously the first objective is to qualify for the World Cup.
Kilicho wazi ni kwamba lengo letu la kwanza ni kufuzu kwa kombe la dunia. Kwa hiyo mechi ijayo ni muhimu kwa sababu tukishinda tutaenda nusu fainali, hivyo kufuzu kwa kombe la dunia, hilo ndilo lengo kubwa. Lakini baada ya mechi ya kesho hatuwezi kubweteka kwa sababu tunataka kwenda kwenye kombe la dunia tukiwa mabingwa wa Afrika. Kwa hiyo mechi ya kesho ni muhimu, lakini hata baada ya kesho tunatakiwa kubaki na malengo yetu baada ya mechi ya kesho kwa kufuzu kama mabingwa wa Afrika.
And qualify as African champions. So tomorrow is the start of that.
Jolomi Atude akiwa ni kocha msaidizi wa kikosi cha Nigeria, lakini amaliza kumsikiliza mchezaji ambaye hakugusa mguu wake katika nyasi dakika zote ambazo kikosi cha Nigeria kimecheza, Adrian huyo, na bado yuko katika malezi yale kule barani Ulaya.
Ya, ni kijana anayelelewa na Chelsea, yupo Cobham. Cobham ndio wanakofanyia mazoezi hawa vijana na wengine wengine wengi. Unamsikia kocha, unamsikia mchezaji, malengo kombe la dunia. Kijana anasema tunataka kwenda kwenye kombe la dunia, lakini tuende kama mabingwa wa Afrika. Sio waende tu kwa maana kwamba kwa sababu wamepata hiyo tiketi. Anyway, malengo hayo yameshindikana, lakini bado kwenye kombe la dunia wanakwenda.
Lengo la kwanza lipo.
Ilikuwa kombe la dunia. Umeona kocha aliyeongea ni kocha msaidizi namba 2, lakini huyu ni kocha mkuu wa timu ya taifa ya Nigeria chini ya miaka 15. Ni msaidizi wa kocha, ni msaidizi namba 2 wa timu ya miaka 17, lakini ni kocha mkuu wa timu ya chini ya miaka 15.
Hivyo ana vijana wengi ambao wametoka kwake wanakwenda juu.
Wanakwenda, lakini wanakwenda kwenye timu hiyo. Lakini unaweza kuona ile wanasema smooth succession kwenye timu kutoka sehemu moja kwenda timu nyingine, unakuwa na vijana wako huku na huku, kocha anaona. Hata baadaye anaweza akawa kocha mkuu yeye kwenye hii timu na kusiwe na shida yoyote, kwa sababu anajifunza kwa kuona. Uzoefu aliokuwa nao, alikuwa kwenye kikosi cha Nigeria kilichoshinda kombe la dunia la chini ya miaka 16.
Yeah.
Kabla ya kuanza kwa mashindano ya chini ya miaka 17 kulikuwa na mashindano ya chini ya miaka 16. Mwaka 85 walishinda Nigeria wakiwafunga Ujerumani Magharibi, wakati huo kabla Ujerumani haijaungana kwa taifa moja, 2-0. Alikuwa kwenye kile kikosi, na unaweza kaona ni namna gani anawaambia vijana hawa huku, namna gani ambavyo wanataka kuwarithisha na wapandikiza sumu wafikie mafanikio ambayo walikuwa nayo wao. Kuna vitu kama hivyo ambavyo huwa vinakuwepo, lakini mwisho wa siku unaangalia mpango ambao wanakuwa nao wachezaji, wanakuwa nao walimu.
Yeah.
Tunakuja kwenye mashindano haya huku tunataka twende kwenye kombe la dunia ambako wao wanadhani wanastahili, kwa sababu kombe la dunia la umri huu wao ndio wababe.
Wababe.
Wababe, na wasipoenda maana yake dunia inatikisika, kwa nini bingwa wa kihistoria hayupo? Sasa kama wanafikia hatua hiyo, wanakwenda kule wanakuwa mabingwa wa kihistoria, alafu huku wanakotoka sio mabingwa wa kihistoria, ni kama doa kwao. Kwa hiyo hata mashindano haya, hata kwa wakati wanazungumza kwenye hii mechi, walikuwa wanawaza kwamba washinde ubingwa wa Afrika, at least na wao wawe wababe na huku, kwa sababu huku sio wababe kihivyo, lakini haijakuwa na wataendelea kusubiri.
Ni kweli. Sawa sawa.
Ila Nia unaiona katika midomo yao na unaiona hata uwanjani wanapokuwa wanacheza.
Yeah. Sawa sawa. Kwa mipango hii ya makocha wote ama mabenchi ya ufundi yote ya vikosi vya Angola pamoja na Nigeria, nani hasa alifanikiwa? Pamoja na kwamba Nigeria alishinda bao 1-0, unaweza kusema moja kwa moja Nigeria alifanikiwa.
Walifanikiwa kwa sababu Nigeria walifanikiwa kwa sababu walipata tiketi yao kwenda kombe la dunia.
Yeah.
Walishinda ule mchezo wakapata alama 6.
Ingawa sisi tukawa tunaendelea na mahesabu yetu.
Sasa sisi tutarudishwa kwenye mahesabu sasa kuwafunga Angola goli 5. Kuna kitu ambacho unaweza kukiona hapo kwa Adrian Akande, huyu kinda ambaye yupo katika academy ya Chelsea na alikuwa anagusia Zaka. Unajua Nigeria mara ya mwisho anachukua ubingwa wa Afrika ni mwaka 2007. Kutoka mwaka 2007 mpaka leo kuna fainali nyingi za Afrika zimefanyika, almost kama 5 hapo. 2009, 11, 15 na 17, si ndio?
11, 13,
Na 13. Hapa katikati Nigeria hawajachukua tena taji la Afrika, si ndio? Lakini mara mbili wamekwenda kuchukua taji la dunia mwaka 2013 na mwaka 2015.
Yeah.
Kwa hiyo kwa Nigeria, pamoja kwamba wana hiyo picha nzuri wakifika katika level ya dunia, hii ya kukosa mafanikio katika level ya ndani imekuwa ikiwaumiza, na ndio maana unamsoma Akande akizungumza akimaanisha kwamba ni aibu kwao kwenda tena katika World Cup wakiwa sio mabingwa wa Afrika. Walifanya vizuri sana mwaka 2013 wakaribia kuchukua ubingwa wa Afrika, lakini bahati mbaya wakafungwa katika hatua ya fainali. Mwaka 2015 ndio wakaharibu kabisa, walitoka katika hatua ya nusu fainali, si ndio? Wakafungwa pia na kwenye hatua ya mshindi wa tatu.
3 na Guinea.
Na Guinea walifungwa hatua ya mshindi wa tatu.
Yeah.
Kwa hiyo ni mwaka ambao waliharibu kabisa kizazi chao katika level ya Afrika. Mwaka 2017 hawakushiriki kabisa. Kwa hiyo wanakuonyesha hawakuwa na maendeleo mazuri katika level ya Afrika, lakini wana maendeleo mazuri katika level ya dunia. Kwa hata mwaka huu walikuja na malengo mawili. Lengo la kwanza ambalo walihisi kwa kundi walopangiwa wana deserve kwenda Brazil, na wamefanikisha baada ya mchezo wa pili tu wakapata pointi 6. Lengo sasa la kuchukua ubingwa wa Afrika limeonekana kuwa mlima mkubwa bado kwao, kwa sababu wanakutana na mataifa ambayo yenyewe sasa hivi anaanza kuwaza kwanza taji la Afrika. Unajua taifa kama Guinea ukiangalia ukuaji wake wa kisoka mwaka 2015, 17 wanafika hatua ya nusu finali, wanacheza mshindi wa tatu, wanatafuta nafasi ya kwenda finali. Kwa hiyo Guinea wao unaona wanapiga hatua ya kusogea katika hatua ya finali.
Yeah.
Lakini Nigeria challenge kubwa ambayo wanaipata, yeye tayari ana mafanikio makubwa dunia. Kwa hiyo akija huko anafikiri mambo ni rahisi rahisi, anaweza sasa anakutana na watu ambao wana uchu na taji la Afrika.
Anakutana na watu sasa wanatafuta taji la Afrika.
Na watu ambao wanakuja kushindana washinde ubingwa, kwa sababu kwenye level ya dunia watu wanakwenda kukua.
Yeah.
Unakwenda kukutana na Brazil, Brazil wanakwenda kukua. Argentina wanakwenda kukua, sio kwenda kushindana. Sasa toka na mentality kushindana, kwenda kushindana nao wanawashinda. Wenzake hawataki kushindana.
Na wanakutana pia na wachezaji huko ambao wengine wanatafuta kutoka.
Lakini ukija huku sasa huku kwetu ndo
Watu wanatafuta kutoka sasa.
Watu wanakaza meno kweli.
mnashindana sasa huku. Huku sasa ndo mnashindana. Kwa hiyo ndo maana ana struggle kiasi hiki.
Sawa sawa, makocha hao wakizungumza kabla ya mechi na tathmini umeisikia hapo, na mazungumzo haya hutofautiana pale ambapo mechi inapokuwa imekamilika kutokana na kile ambacho timu zote zinakuwa zimepata. Kwa sasa tusikilize kocha wa Angola Pedro alizungumza nini baada ya kupoteza dhidi ya Nigeria.
Yes, we are in the race. Today the story of the match was unfortunately really tough for us. We conceded a penalty shoot. Well, I didn't
Bado tupo kwenye kinyang'anyiro. Leo tumesikitishwa na matokeo ya mechi. Ilikuwa ni bahati mbaya sana. Hali ilikuwa ni ngumu sana kwetu. Tulikataliwa na penalty. Sijaona marudio ya picha, lakini naamini kwamba mwamuzi aliona kitu, lakini nadhani kwamba mchezaji alitakiwa kuucheza mpira. Akatoa penalty na kadi ya njano. Hoja yangu ipo kwenye hiyo njano, kwa sababu kipindi cha pili ndio iliyotugharimu, kwa sababu kijana alipoonyeshwa njano ya pili hali ikawa ngumu kwetu kama nilivyosema. Lakini bado tupo kwenye kinyang'anyiro cha kufuzu, tunaamini hivyo. Kwanza kabisa tumepata uzoefu kwa mchezo wa leo dhidi ya Nigeria. Ni timu ngumu sana.
the qualification. We believe, first of all, we had a great experience playing today with Nigeria. It's a really strong team. Playing 45 minutes, minus one against
Kucheza dakika 45 dhidi ya timu ngumu, kucheza vizuri na tukiendelea kuamini kwamba tunayo nafasi ya kusawazisha hadi dakika ya mwisho.
Tulikuwa majasiri na tunaamini kwamba mechi ijayo tutafanya vizuri.
We were brave and we believe in the next match we can do that step.
Pedro Goncalves huyo akizungumza baada ya kupoteza dhidi ya Nigeria kwa goli 1-0, goli lililofungwa kwa mkwaju wa penati na timu yake ikicheza pungufu mpaka pale ambapo mchezo huo ulikamilika. Ameyataja matatizo ama sababu zilizosababisha yeye kupoteza mechi dhidi ya Nigeria.
Kauli yake ya mwisho ni mbaya kabisa kwa Tanzania.
Yeah.
Kwamba tunaamini tutashinda mchezo ujao. Huo mchezo ujao ndio ulikuwa dhidi ya Tanzania sasa.
No.
Kwa hiyo tulianzia kufungiwa hapo.
Ndio.
Lakini utaona ameanalyze mchezo jinsi ulivyokuwa na hasa amesifia ari ya upambanaji wa vijana wake. Mko pungufu lakini bado mnaendelea kwamba kuamini kwamba hili goli tunaweza tukasawazisha hadi dakika ya 90. Na utaangalia mpira uliishia kwenye goli la Nigeria.
Yeah.
Walipeleka shambulizi la kwanza wakakosa nafasi, wakapeleka la pili ambalo mpira ndio ukawa unakwenda kuisha. Kwa hiyo maana yake ni kwamba timu yake ilipambana, na hasa ndio alichokizungumzia mwalimu hapa. Na ukiangalia kile ambacho alikisema kabla ya mchezo kwamba tunakutana na timu bora kabisa, na baada ya mchezo huu hata ule ubora akiwa akizungumza kabla ya mchezo anaweza akaanza kuamini kwamba labda sio bora kama nilivyowadhania, au mimi timu yangu imekuwa bora sana sasa kwamba iko level moja na hawa watu. Na bila shaka ili la pili ndo hasa aliokuwa nalo, na hata akaamini kwamba tutashinda mchezo ujao. Mchezo ujao dhidi ya Tanzania, kwa sababu utaangalia Tanzania alifungwa na Nigeria. Yeye amefungwa na Nigeria wakiwa pungufu. Na akiangalia uwiano ule kwa mchezo ule wa kwanza, maana yake jibu alilojumlisha 1 na 1 akapata 2, akasema Na akafungwa moja kwa penalti tena wakiwa pungufu.
bao moja. Sawa sawa, unaona uwezo wa Angola dhahiri kabisa katika kupanga mikakati yake na wakafanikiwa mechi ya mwisho magoli 4-2. Tumsikilize kocha wa Nigeria baada ya kuibuka na ushindi katika mechi hiyo ya pili.
I must thank God Almighty for giving us two consecutive.
Kwanza namshukuru Mungu Mwenyezi kwa kutupatia ushindi katika mechi mbili mfululizo. Hilo ndilo lilikuwa lengo letu la kwanza kwenye mashindano haya. Kinachofuata sasa ni kujipanga kucheza nusu fainali. Tuone kama tunaweza kufika fainali. Lakini kilicho muhimu zaidi ni kwamba haya ni mafanikio makubwa sana kwetu. Utukufu ni wa Bwana. Lakini pia nawapongeza vijana wangu kwa kujituma, kwa sababu baadhi yao haya ni mashindano yao ya kwanza ya kimataifa. Lakini naamini kwamba ipo nafasi ya kuwa bora zaidi. Tutafanya kile tunachoweza kuhakikisha tunarekebisha makosa madogo madogo. Naipongeza nchi yangu ya Nigeria, najipongeza mimi binafsi na watu wangu wa benchi la ufundi.
To my country Nigeria, and congratulations to myself and the backroom staff.
Hao ni Nigeria ambao tayari walishapiga tiki mafanikio la kwanza la kwenda katika kombe la dunia, lakini pia nusu fainali ilikuwa uhakika hapa, ingawa bado walikuwa na mechi moja mkononi dhidi ya Uganda. Hawakupigia mahesabu kabisa mechi hii na shughuli ikawa imeisha hapo. Tayari Nigeria imekuwa na nusu fainali.
Unaweza ukahisi kitu labda walipata mchanganyiko kidogo katika maandalizi yao kwenda mchezo wa mwisho hata kwenda kwenye nusu fainali, kwa sababu baada ya mchezo wa pili mwalimu focus yote aliweka katika mchezo wa nusu fainali, maana maandalizi yote baada ya pale alikuwa anafikiria mbinu za kwenda nusu fainali. Lakini kumbe katika mahesabu baada ya Uganda kumfunga Tanzania, Nigeria pia akatakiwa kuhakikisha anashinda au anapata sare mchezo wa mwisho apate alama 7 ili aweze kwenda vizuri nusu fainali. Kwa unaweza ukaona kushtushwa kwa maandalizi katika mchezo wa mwisho wa makundi, huenda labda ulimdisturb mwalimu kimbinu, ndio maana labda akapata sintofahamu katika michezo hiyo miwili. Lakini kikubwa nimejifunza vitu vingi sana kwa mwalimu wa Nigeria katika mazungumzo yake, lakini kubwa mwalimu wa Angola amenifurahisha kitu kimoja kikubwa sana ambacho nafikiri hata walimu wetu ambao wanafundisha Tanzania wakichukue. Kwanza katika analysis yake amezungumza madhaifu ya mwamuzi. Amezungumza mwamuzi namna ambavyo alitoa pigo la penalty na kadi kwa mchezaji wake ambao yeye anaamini haikuwa sahihi. Lakini hilo halikumfanya aache kusahau ubora wa Nigeria. So unaelewa? Yaani anakumbuka kwamba nimeadhibiwa kosa la mwamuzi, lakini timu iliyoniadhibu ni timu imara. Yaani hakuwa underrate Nigeria pamoja na ameona madhaifu ya mwamuzi. Ingekuwa mwalimu mwingine hapa na kashaona kuna kosa la mwamuzi, Huenda angetumia press yote kumponda mwamuzi na kuacha kumzungumzia mpinzani aliyekutana naye.
Wamebebwa. Na pale ndio focus inapopotea sasa kuelekea katika mechi inayofuata. Sawa sawa. Tukiwa sisi tuna la ziada katika joto la Afrika, tukitazama Mechi hizo ama mechi zile ambazo zilishapita kuelekea katika mechi ya kutafuta mshindi wa tatu kati ya Angola na Nigeria ambayo itapigwa siku ya kesho kabla siku kubwa kabisa ya fainali Jumapili. Mimi naitwa Ahmed Abdallah. Sina la ziada, endelea kuangalia Azam TV. Nilikuwa na wenzangu hapa Ali Kamwe pamoja na Thabit Zakaria. Kwaheri.